Alhamdulillahi alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu alhadi ila tariqin alqawim. Salatan wa salaman daimain mutalazimain ila qiyam as-sa'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. يقول المولى عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Ndugu zangu katika iman, hii ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Shaaban mwaka 1444. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mambo ya khairati yanayotakiwa kufanywa katika mwezi wa Shaaban tuweze kuyafanya. Na wale ambao Allah amewajalia kuwapa mikono mirefu, kazi zao kuwa ndefu na kazi zao kuwa nzuri, Mwenyezi Mungu awafungulie riziki zao waendelee kufanya khairati. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa awape afya njema waweze kuipata Ramadhan. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika ibada ya haji. Ndugu zangu katika iman, leo nazungumzia adabu alwalima fil Islam, adabu za sherehe katika Uislamu. Uislamu una utaratibu umeweka katika sherehe zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kila kitu katika Qur'an na akamteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama kupitia Jibril, naye Jibril akafikisha kama alivyotumwa na Mwenyezi Mungu, naye akamfikishia mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyotakiwa kufikishwa, na mtume sallallahu alayhi wasallam akawafikishia wale aliokuwa nao masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, wanawake kwa wanaume, na wao wakaweza kutufikishia ujumbe huu. Uislamu umeweka utaratibu wa sherehe. Sherehe ya Kiislamu inatofautiana na sherehe isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa nini nimechagua mada hii? Kwa sababu kwa mazoea yetu sisi, ni mila na desturi zetu, mwezi wa Shaabani tunakuwa na ndoa nyingi sana, na nyingine leo hii hata kabla salati aljumaa kuna pahala tulikuwa nashuhudia kuna utaratibu wa ndoa. Sasa nimeamua kuchagua hii ili kuwapa mwongozo adabu za sherehe katika Uislamu. Ndugu zangu katika iman, tumefundishwa katika moja ya adabu, kwanza, antakuna alwalimatu ala qadri alhal, inatakiwa sherehe ifanywe kulingana na uwezo wa mtu, ifanywe kiasi kinachowezekana. Kwa nini? Tunachokuwa mwongozo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, ma aulama an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ala shay'in min nisaihi ma aulama ala Zainab.
Aulama Mtume sallallahu alayhi wasallam aulama bishatin. Katika sherehe ya mama Zainab radhiyallahu anha alipomuoa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya sherehe ya mbuzi mmoja. Alikuwa na uwezo wa kumwambia Umar, Ali, Abu Bakar, Uthman, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas, Talha ibn Zubair pamoja na masahaba wengine radhiyallahu anhum, nadhani wangechinjwa mbuzi hata 200. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja mbuzi mmoja. Kwa hiyo na sisi tufanye sherehe kulingana na kiasi kinachopatikana. Kikubwa ni kuwaombea, kama ni watu wameoana, tuwaombee taufiki, Allah awape baraka katika maisha yao ya ndoa. Kwa hiyo aulama ala Zainab bishatin, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya sherehe katika sherehe ya Zainab kwa kumchinja mbuzi mmoja. Muttafaqun alayhi. Sasa hapa hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sahaba huyu, wa aulama Rasulullah ala Safiya, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya sherehe siku alipomuoa Safiya binti Huyai radhiyallahu anha bitamrin wa sawiq. Ilikuwepo tende na sawiq. Sawiqi ni nini? Sawiqi ni aina ya kinywaji kinachotengenezwa kutokana na maziwa ya ngamia na samli pamoja na tende zilizosagwa. Ni kinywaji ambacho kizuri, kina afya katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ilikuwepo tende kama kitafunwa na sawiqi kama kinachonywewa, na sherehe na arusi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ikawa imefanyika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallama katika sherehe zetu. Jambo la pili, alla takuna da'watu khasa bil aghniya. Inatakiwa sherehe ya Uislamu, mwaliko usiwahusu watu wenye uwezo tu. Yaani kwa mfano, mtu ni wa ofisini, katika ofisi kubwa kubwa anawaalika wafanyakazi wenzake tu ofisini, ama yeye ni mfanyabiashara anawaalika wafanyabiashara tu, ama labda yeye ni mtu gani anawaalika. Hapana, mchanganyiko unatakiwa uwe umechanganywa, watu wa juu na watu wa chini, wakati na watu wa chini zaidi. Kwa nini tunasema namna hii? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sharru ta'am, chakula kibaya kisichokuwa na baraka kwa Mwenyezi Mungu, ta'amul walima, ni chakula cha sherehe. Kwa nini kinakuwa hakina baraka? Yud'a ilaiha al-aghniya, wanaalikwa watu wenye uwezo, waitraku al-fuqara, wanaachwa mafakiri. Kwa hiyo unapowaalika ambao si wasiokuwa na hali nzuri, ukawaalika watu wenye hali nzuri, maanake unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Kwa hiyo hapa tunapata mafundisho kwamba kwa nini Mtume alisema namna hiyo. Wanasema wanachuoni kwamba alwalimatu, wanasema idh kana min adati aljahiliya an yad'u alaghniyaa wa yatruku alfuqaraa. Kabla ya Uislamu Qur'ani kushuka, ilikuwa katika maeneo ya Makka na miji inaizunguka Makka na nje ya Makka, ilikuwa kuna sherehe wanaitwa watu wenye uwezo. Wale watu wenye hali ya chini walikuwa hawaalikwi. Kwa hiyo chakula kikitaliwa tu na watu wenye uwezo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataza hilo. Jambo la tatu, albu'du ani sum'ati warriya. Katika sherehe zetu Waislamu tusijionyeshe sana, iwe ni sherehe ya kawaida tu. Kwa sababu gani? Hivi ndivyo tulivyofundishwa na Uislamu. Alwalimatu awwala yaumin haq, sherehe siku ya kwanza ni sahihi ifanywe na watu washerekee, wale vizuri, wanywe vizuri vyakula ambavyo ni vya halali na yafanyike mambo ya halali. Wakasema itakapokuwa ni siku ya pili, wal yawm athani, siku ya pili maarufun, ni kutaka umashuhuri kwamba fulani kafanya sherehe. Wal yawm athalith, sherehe siku ya tatu, sum'atun wa riya, ni kujionyesha tu. Rawahu Abu Daud wa Ahmad. Kwa hiyo ni kujionyesha. Kwa hiyo tufanye sherehe ndugu zangu ya kawaida, paliwe vizuri, Panywewe vizuri, lakini vyakula viwe vya halali na vyakula vitakavyoliwa pale viwe ni vya halali, viishe, na kama vimebaki wagawiwe wale watu ambao ni wahitaji. Anayetaka kwenda nacho aondoke nacho. Adabu ya tano katika adabu za sharia katika Uislamu, ijabatul aqrab fal aqrab au wal asbaq. Ijabatul aqrab wal asbaq, unatakiwa uitikie mwaliko, uende kwenye mwaliko yule mtu ambaye wa karibu yako, yani ni jirani yako, ima ni ndugu yako wa damu, ima ubabani ama umamani, lakini ni jirani, ama yule aliyetangulia. Pamoja na kuwa huyu ni jirani yako, ni ndugu yako wa damu, lakini kuna mtu ametoka Kariakoo amekuja kukualika hapa Mivumoni Mtambani, amekufuata hapa akakualika, lakini huyu aliyopo hapa katika hospitali hii ama aliyopo hapa katika shule hii ya Kambangwa amechelewa kufika hapa, ni ndugu yako wa damu, lakini aliyetangulia ni yule aliyetoka Kariakoo. Kisheria na sunna, nenda katika mwaliko wa yule aliyetangulia. Ushahidi wa haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ijtamaa ad-da'iyani, watakapokutana waalishi wawili, faajib aqrabahuma baban, itikia wito mwaliko wa yule ambaye yupo karibu na wewe kwa mlango. Akasema fa inna aqrabahuma baban, hakika yule jirani yako aliyo karibu na wewe kwa mlango, aqrabuhuma jiwaran, huyo ndio jirani yako wa karibu. Fa idha sabaqa ahaduhuma, ikiwa mmoja atamtangulia mwenzake, fa ajibi alladhi sabaqa, nenda kwa yule ambaye aliyetangulia. Rawahu Ahmad wa Abu Daud. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba inatakiwa mtu aende pale alipokuwa amealikwa kwanza na aliyetangulia. Adabu ya sita, aklul muftir. Inatakiwa mtu aliyealikwa kama amefunga, wa duau saim. Wewe umealikwa kwa mfano ni sherehe ni Alhamis au Jumatatu, au kwa mfano katika haya masiku ya Shaaban amekualika lakini umefunga moja katika masiku ya Shaaban, ama amekualika ni siku ya Arafa, sawa, wewe umefunga lakini yeye ndio siku ya sherehe yake, nenda pale. Kama utakwenda, unaweza ukaamua kula na unaweza ukaamua kutokula, lakini uwaombee dua. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha du'iya ahadukum, atakapoalikwa mmoja wenu katika sherehe, falyujib, aitikie ule mwaliko. Fa in kana saima, kama amefunga, falyusalli, amuombee dua yule mwenye sherehe, amuombee dua katika baraka yake kwa kile alichokitoa na wale waliomchangia na wale waliokuja pale. Kama ni sherehe ya ndoa, basi awaombee. Wa in kana muftiran, lakini kama anakula mchana, falyat'am, basi ale katika ile sherehe. Rawahu Ahmad fi al-Musnad wa Muslim fi sahihihi wa Abu Daud rahimahullah as-Sijistani fi sunani. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba tunatakiwa, umealikwa pahala umefunga funga ya sunna, ama imesadifu labda ndio unalipa Ramadhan, basi waombee dua, mwambie mwenye sherehe, bana, samahani, mimi leo nimefunga, lakini mimi kesho nitakuwa nimefunga, nitahudhuria. Ama leo bana, mwaliko wako ndio umefika, ama message imechelewa kufika, nitakuja inshallah, tutashiriki pamoja. Lakini kama unakula mchana, kula mchana. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi radiyallahu anhuma, kana Ibn Umar idha du'iya ajaba. Abdullah ibn Umar alipokuwa akialikwa pahala, yeye anakwenda. Fa in kana muftiran akala, kama anakula mchana anakula. Wa in kana saiman daa lahum, lakini kama amefunga anawaombea dua wale watu ambao waliomwalika ama yule aliyomwalika katika ile sherehe. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulamai ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu katika iman, katika hotuba yetu ya pili tumalizie jambo la mwisho ambalo ni inkarul munkar au rujuu. Katika sherehe ukialikwa pahala pana jambo baya ovu linakwenda kinyume na maadili ya Uislamu, hata kama aliyekualika ni Muislamu na waliopo pale ni Waislamu, lakini kuna mafanyika mambo ambayo ni mabaya, ni maovu, usiende, ondoka. Unaweza kukataza, waambie. Ukiona hawataki ama ukiwaambia hawatosikia, ondoka. Ushahidi wa haya tunayo yasema. Qala Ali radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf anasema radhiyallahu anhu, Abul Hasanain anasema hivi, sana'tu ta'aman, siku moja niliandaa chakula. Sikilizeni vizuri, sana'tu ta'aman, niliandaa chakula. Mwandaaji wa chakula ni Ali ibn Abi Talib, na ufahamu ni mkwewe Mtume sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu anhu. Ni mkwewe kivipi? Ali bin Abi Talib alimuolea Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanae Mama Fatima radhiyallahu anha. Kwa hiyo aliandaa chakula kwa ajili ya Rasulullah, lakini baba mkwe. Anasema sana'tu ta'aman, niliandaa chakula na mpishi, na maana ni mkewe Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na mpishi alikuwa ni Fatima radhiyallahu anha. Na Fatima alikuwa hana mtumishi nyumbani, alikuwa hana mtumishi. Walikwenda siku moja na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kwenda kuomba mtumishi kwa Rasulullah. Fatima akamwambia mumeo, akamwambia mimi nafanya kazi zote nyumbani, mikono inauma, nachoka kuchota maji, kusaga hizi nafaka. Wakati walikuwa wanatumia vile vijiwe, raha kwa Kiarabu inaitwa mashine au jiwe la kusagia nafaka. Sasa mimi ninachoka, twende kwa Rasulullah, kuna vijana wengi wako pale, masahaba wa kiume, waje wanisaidie nyumbani, kazi za nyumbani. Ali akamwambia tunakwenda, lakini wewe ndio mwenye baba, utamwambia wewe. Akamwambia twende. Walipofika pale, Ali bin Abi Talib na Fatima radhiyallahu anhuma wakawa wanatazamana tu, manake kila mmoja anaambia sema wewe, mwingine anaambia sema wewe. Sasa Mtume sala salam alijua kiutu uzima. Tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho kwamba jamani, wale ambao sasa ni wakwe, mwanao anakuja na mumewe ama anakuja anatoa taarifa, waangalie tu kwanza, usianze kusema wewe, waangalie, mwisho itajulikana nini kinachowaleta pale. Sasa Mtume akawaangalia, mwisho Fatima akamwambia radhiallahu anha, akasema ya Rasulullah, mimi nafanya kazi, mikono inauma, hebu tunaomba mtumishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ala uallimukuma, je, nisikufundisheni? Ali radhiallahu anhu akamtazama mkewe Fatima, Fatima radhiallahu anha akamtazama Ali. Maanake wanaomba mtumishi, wanaomba wanapewa dua. Hapo ndipo wanasema ameoa kwa shehe yule, akienda kwa yani watu wamegombana, anakwenda Fatiha, inapigwa Fatiha tu, dua tu. Hii ndio tunapata faida kwamba kuoa katika nyumba ambayo ina dini, na ndio maana tumesisitizwa. Mtume akamwambia mkitaka kulala, idha awaituma ila firashikuma, mtakapoelekea kwenye kitanda chenu, semeni subhanallah 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, riwaya nyingine mara 34, kisha laleni. Wakaondoka, hakuwapa kijana kuwasaidia kazi. Hekima yake ni nini? Hizi adhkar za kulala wakati wa kulala, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33 au 34. Unapolala ukizisoma hizi wakati wa kulala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwanza ni dawa ambayo Allah anakupa katika mwili, yeye anajua anakutibu namna gani, lakini adhkari hizi zinauweka mwili wako katika kuamka na afya njema. Usifanye kwa kujaribu, fanya amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akaondoka bila kupata pale mtumishi. Sasa Ali anasema nimemwita Rasulullah, nimemwalika kwenye chakula, asema Fajaa, akaja. Wakwe tunaambiwa ukialikwa na mwanao na mkweo usije ukasema mila na desturi, mimi siendi kula kwa mtoto, aibu sisi kwa kabila yetu. Nenda kale. Mmenisikia wakwe? Nenda kale, acha mila na desturi zenu. Allahumma zinakubaliana na Uislamu, lakini zinatofautiana nazo. Anasema fajaa Rasulullah akaja nyumbani kwa mkwewe. Sasa hivi ukienda Madina, nyumbani kwa Ali bin Abi Talib ni wapi? Radhiyallahu anhu. Nikieleza kwa namna hii itakuwa tabu. Ingia Babu Salam. Kishaingia Babu Salam ambao ndio mlango namba 1 katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda moja kwa moja. Ukishakwenda moja kwa moja utakuta kuna kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kijidirisha kidogo. Sema assalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, kiasi unachoweza. Ukisogea pale mbele kuna kaburi la Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kwa ndani. Sema salamu alayka ya khalifata Rasulillah, kiasi unachoweza. Ukisogea mbele kuna dirisha la tatu, ni kaburi la Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Utasema salamu alayka ya khalifata khalifata Rasulillah. Ukitoka hapo, toka katika mlango kwa ndani, angalia kwa ndani unaitwa Babu Baqi, yani ni mlango kuelekea Baqi, kwa sababu mlango ule ndio unaelekea Baqi, pahala ambapo ndio kuna makaburi tangu wakati wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anahamia Madina, wameanza kuzikwa masahaba pale mpaka leo. Sasa ukishatoka pale katika mlango kushoto kwako ambako ni uwani kwa mama Aisha radhiyallahu anha, nenda uwani. Miaka 30 ule mlango mpaka leo ulikuwa unaitwa Babu Jibril. Ni Babu Jibril. Kwa nini umeitwa Babu Jibril? Sababu Jibril alipokuwa akija kwa Rasulullah mara nyingi alikuwa akipitia upande ule, na hivi sasa ndio njia hivi sasa kuingia Raudha, katika kipindi hiki cha kuingia kwa utaratibu kwenda Raudha. Kwa hiyo Mtume sala sallam alipokuja pale, Ali bin Abi Talib anasema faraa fil bait, Mtume akaona pale nyumbani kwake Ali tasawira, aliona vijipicha picha hivi, farajaa, akarudi. Rawahu Ibn Majah. Mtume akawa amerudi. Maana yake ni nini? Tunapata fundisho kwamba kama kuna jambo ambalo unaona katika pale kulikataza huwezi, na pale Rasulullah angeweza kumwambia Ali, anamuweza Ali, ondoa yeye, lakini inawezekana kamwangalia kama mkwe, inawezekana Rasulullah alikuwa na hikma yake hakumwambia, lakini Ali mwenyewe ndio kasema faraa fil baiti, akaona nyumbani kwangu au nyumbani tasawira, aliona picha, farajaa, akawa amerudi. Rawahu Ibn Majah min hadith an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa rawahu Abu Ubaida radhiyallahu Abu Daud rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Hapa tunapata fundisho kwamba Muislamu ukiona jambo baya katika nyumba ama pahala, umealikwa pahala, usiende. Kama unaona ukiwaambia watakuelewa, waambie, lakini ukiona ukiwaambia hawawezi, ondoka. Huyu atamind, sawa, atasema sana, lakini mtii Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sisi Waislamu, hebu tujaribu kuyaacha haya, tuyaache. Hadithi nyingine, wanaha nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume amewakataza Waislamu, nisikilizeni, anil julusi, kukaa, ala maidatin, kwenye viti ambavyo mbele kwenye hizo meza, yushrabu alaiha alkhamru, kunanywewa pombe. Rawahu Abu Daud. Mtume amewakataza Waislamu kukaa katika makazi ambapo pananywewa pombe, hata kama mna mazungumzo yenu. Niwaambie wale ambao mnapenda kuangalia mipira, kuna wale ambao mnapenda kuangalia mipira, pananywewa pombe pale, panachezwa kamari pale, watu wanabeti, wanatabiri. Ni sehemu ambazo Muislamu haifai kukaa, haifai kuingia. Sasa ndugu zangu katika imani, Tufanye sherehe kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, angalieni hali inayowakabili Waislamu. Hii ndio hali inayowakabili Waislamu. Hivi vidude hivi vinaitwa Viper. Huu ndio ulevi umeingia Bongo. Watu wanapiga fegi na ndani yake kunawekwa oxygen aka bangi. Hapo bado mtu hajala tishu. Tishu aka mirungi. Siku hizi inaitwa tishu. Mtu akamwambia bwana niletee tishu, ujue mirungi. Sasa kama hujakaa na hao washikaji, unaweza ukaondoka bila kujua. Hivi ni Viper. Vijana. Vijana, vijana. Mnakuwa mateja. Vijana mnakuwa mwana. Unalikuta toto la kiume nakuwa mwana, toto la kiume. Halafu baadaye mnalalamika kazi hakuna. Unampaje mtu kazi bwana? Mtoto ana miaka 20 lakini ni babu wa miaka 70. Mnazeeka mapema nyinyi watoto. Hiyo ya kwanza. Chukua nyingine hii hapa. Viper. Washikaji hizi mnazijua na kwenye mitandao najua mta comment. Huu ni ulevi. Haya. Chukua nyingine hii. Hii ina fegi. Sigara. Sigara ni haram. Sigara ni haram. Because wazungu wenyewe waliotengeneza wanasema warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Wapiga fegi acheni. Mnazeeka mapema wapiga fegi. Fegi inaua. Kuna aina ya virus Allah ameweka katika pua ambayo ni kinga kwako. Na pua la mvuta fegi, mvuta sigara, kama exhaust ya oxygen ya mwaka 1930 imekuwa chafu mno. Alafu wavuta sigara mnaua wake zenu, wavuta sigara mnaua watoto wenu, wavuta sigara mnatuumiza na sisi. Because sigara moja ina 3 drops za nicotine. Wavuta sigara, wavuta sigara unaua mapafu, unaua maini, unaua moyo. Wavuta sigara mnaharibu maisha yenu. Hiyo. Haya, kuna ulevi umeingia hivi da. Umeingia Bongo. Hizi ni Big G. Washikaji wengi hivi sasa mashuleni, walimu wenzangu, ma academic master, matron, patron, tafadhalini, watoto wanatafuna Big G. Leo kuna mwanangu mmoja nimemwita pale Mkwajuni, mtoto mdogo tu, miaka 12, 13, naambia njoo. Unatafuna nini? Anasema natafuna Big G. Nikajua unajua una kosa gani unalifanya. Wapenzi wa Man U, Red Devil, shetani mwekundu, ashaitanu al-ahmar. Mnafahamu shekhe wenu Alex Ferguson alivyofanyia operation ya meno? Kungui wenu mnamfahamu? Alifanyia operation ya meno, dakika 90 anakula Big G. Meno yameharibika. Lakini hizi Big G hivi sasa zilizoingia zinauzwa kwa siri, zina vilevi ndani, lakini zina test za Big G. Tutakwenda, taifa litakuwa na mipusha miteja. Unaweza ukakuta taifa lote unakuta ni mwana. Haya, angalieni hii. Mr. Cameraman, chukua hii. Imeandikwa kataa ushoga. Popote unapoikuta mavazi ya rangi hii usinunue wala usivae, ni alama kuwa wewe ni shoga. Oya mwanangu we, hii rangi ya papai, Mwanamume unakuwa papai, mwanamume unakuwa urojo, mwanamume unapinduliwa, mwanamume unachanwa, mwanamume unainama unakuwa kama bodaboda. Washenzi wakubwa. Na yeyote anayetetea ushoga ndani ya nchi hii, wallahi ninasema na hapa, wallahi hata kama atapewa zawadi kimataifa, huyo ni mshenzi. Mungu amlani. Anahisi nimemtukana, nimesema haya, aende mahakama yoyote duniani, wallah nasimama na Allah. Lazima tuwe na taifa la heshima, tuheshimiane. Nyinyi machoko na chawa wa wachoko, please, please, times please. Na wallahi nifate, naishi Magomeni, mtaa wa Ngudu namba 1, please, you are welcome. Hii juzi nimemkuta mtoto wa kiume kavaa t-shirt, huku nyuma imeandikwa dog. Nikajiuliza, huyu ni mbwa, t-shirt mbwa, au yeye mwenyewe ndio mbwa? Someni kwanza majina. Ndio maana Mzee Nyerere aliwaambia elimu ya watu wazima, msome kwanza mjitambue. Dog, mtu amevaa t-shirt woman, mwanamume. Namuuliza leo asubuhi, nilikuwa namuuliza, bana wewe ni nani? Ambia kwani vipi, ruhusa gani? Nikamwambia kwani vipi? Ushaanza zako. Nikamwambia hizi ndio zangu. Oya udemu. Nikamwambia udemu. Iangalieni rangi. Msinunue. Wanawake wa Kiislamu, wanamume wa Kiislamu mnakwenda kufanyiwa scrubbing saloon. Wanamume wa Kiislamu mnanyolewa sehemu za siri na mnapakawa mafuta fulani yanachanganywa na asali yanaitwa wax. What is a wax? Inabandikwa sehemu ya nywele za sehemu za siri na kwenye ndevu wakati mwingine na kwa pani, halafu ikibanduliwa inauma sana, maanake inaondoa mpaka kijingozi cha kwenye nywele ya mwilini. Inaweza kukaa miezi miwili mitatu, nywele sehemu za siri hazijaota. My friend, what is the next? Mtaoza nyewe wanamume, mtaoza na nyewe mnakwenda kubandika makalio, mtaoza. Inaitwa wax. Unaniuliza ruhusa gani umeipata wapi? Naishi mjini, siishi kijijini. Niko maskani kiushikaji zaidi, because kazi ya dawa it is my profession, tahasusi nimeisomea. Tuna miko tumepewa 92 mwezi wa 9 mpaka 95 Madina Islamic University pamoja na education. Naweza nikapita pahala, lakini my friend, nipo kazini. Nipo kazini. Na ukiniona utaniona tu kama kawaida kawaida tu. Leo nimevaa kanzu na kofia. Baada ya hii dai wake ya Mtambani nitavua, narudi katika vazi langu la kawaida. Lakini nipo kazini, katika kazi ya Mungu. Halafu nikitembea sina chawa. Natembea kivyangu vyangu. Harusi hivi sasa, na ndio maana nimeichagua hii mada. Hapa ndipo nilipokuwa nakuja. Huko kote nimezunguka mwanangu, lakini nilikuwa nakuja hapa. Harusi hivi sasa Dar es Salaam Tanga, Dar es Salaam Tanga, Dar es Salaam Tanga. Bi harusi anapopelekwa kwa makungwi, anafundishwa kungwi, anapakawa peacock na mashoga. Ni kweli 100%. Nimeona wapi? Nimeona kungwi. Baada ya kumpiga kungwi, anampa kungwi, kungwi, kungwi. Na watoto wa kiume hivi sasa wanapewa kungumaji imechanganywa na maziwa. Nakuta bwana harusi ilikuwa kama farafara, tunakaa cheka cheka tu.
Pamoja na kuwa anajambia hapa, anajambia kavaa, lakini fala tu. Because ameshapiga kungumaji, analegeza macho. Bi harusi kalegeza macho, bwana harusi kalegeza macho. Nani bi harusi? Haya mnayafanya Waislamu. Waislamu nakwambieni, hawa sio kwa Waislamu, waacheni nyinyi wenyewe. Wallahi nyinyi wenyewe naomba mnichukie wote dunia nzima, lakini nakwambieni ukweli. Wallahi Allah naomba uwe shahidi. Mabi harusi wanapakawa piko imam na mashoga na mashoga. Jamaa mmoja anafanyiwa scrubbing saluni sehemu za siri, hajazoea. Wakati mwingine mambo ya haramu ushamba. Kabandikwa hii, kuondolewa, anapiga kelele, unaniumiza. Umefuata nini? Sababu ile inaganda, inaitwa wax. Inaitwa wax. Na kuna mchezo umekuja Kariakoo, baadhi ya mitaa kuna washikaji kazi yao kupaka watu asali. Ile asali ina something behind. Dada zangu, shemeji zangu, kaeni makini. Hivi haya yote mpaka tunayafanya duniani, tutabaki hatutabaki? Tutaondoka. Tutakufa hatutokufa? Tutakufa. Watu walioishi miaka 2000, miaka 3000 wako wapi? Wameondoka. Sisi ummati Muhammad, mtu ambaye anakuwa katika historia miaka 130, 140 anaondoka. Majini, hawa majini ambao hatuwaoni wapo. Na humu ndani wamo majini Waislamu wamekuja kusali Ijumaa, wanamume mnao hapo na hamwezi kuwaona, na kule wapo na hapo nje wapo. Majini wana umri mrefu. Binti wa kijini ana umri wa miaka 45, ana miaka 150. Huyo ndio binti. Lakini wanakufa majini. Mashoga, mapapai. Ndugu zangu katika imani na Tanzania kwa jumla, naomba mnielewe kuanzia leo na umfahamu msimamo wangu. Siku zote huwa na kariri. Mtu wa Kigoma ukitaka kumchokonoa, wanamchokonoa, angalia pasipoti yake ilikuwa vipi, please njoo uchukue pasipoti. Alafu nikuangalie. Chukua usipate tabu. Lakini utaondoka na mimi nitaondoka. Akhera hakuna pasipoti. Akhera hakuna uraia. Akhera hakuna chama. Akhera hakuna usalama wa taifa. Akhera hakuna bodyguard. Akhera hakuna raisi. Akhera hakuna chawa. Akhera hakuna shekhe. Akhera hakuna imam. Akhera hakuna kamati za mahakama za wazee. Limanil mulku al-yawm lillahi alwahid alqahar. Tuondoke na mambo mema. Harusi za Waislamu mwezi wa Shaaban ndio kwa makusudi nimefanya kusudi. Na leo saa 4, saa 4, saa 5 kuna pahala kulikuwa kuna ndoa. Leo watu wamepita staili walivyopita ndoa. Baadaye nikaona kuna staili ya magari. Mwezi huu wa Shaaban wacheza baikoko, wacheza kiduku, watu wa hip hop, watu wa bongo flavor, Kigoma cha Uruguay. Subhanallah, subhanallah. Kigoma cha Buza kwa Mparange huko. Hatari. Ndugu zangu, mnayaona haya yanayotupata wa Tanzania. Mchele umepanda bei shilingi 4000. Maisha yamepanda. Na kuulizeni Waislamu wenzangu na Watanzania kwa ujumla, na nina uhakika kuna watu mtacomment kwamba labda kuna chama wamenipa. Hata muulize Ibilisi atakwambia huyu jamaa hajanunuliwa. Muulize Ibilisi, ukimpata Ibilisi mwenzio muulize. Niwaambie Watanzania pamoja na wanasiasa mnaochonga chonga mbambamba mbamba nyingi sana. Na kuna watu mmegeuzwa makabwitunge, watu wa Kigoma tunasema mmegeuzwa makabwitunge, ndondocha. Kazi yako kupiga kelele mpaka unamchukia mtu, wakati yule unayemtetea anakula bata, we unakula mchunga. Hii hali ya maisha kupanda gharama, Mtume alishasema sallallahu alayhi wasallam. Ibn Majah Katika kitabu Asharat Saa, Babu al-Uqubat, Abdullah ibn Umar anasimulia hadithi. Mtume anasema, alisema ya ma'shara al-muhajirin, enyi muhajirin, kaifa antum, takuwa na hali gani? Idha waqa'at fikum khamsun, mambo matano mkiyafanya. Mtume akasema ma dhaharat fi qaumin alfahishatu fi qaumin qattu, ikiwa zinaa, kusagana, kubanduana wanamume kwa wanamume itafanywa katika umma, dhahara fihim at-ta'un, Allah atawelekea ugonjwa wa tauni, wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, Allah atawaletea maradhi ambayo wenzao hawajapata kuugua. Angalia pressure, sukari, kizunguzungu, stress, vidonda vya tumbo. Yaani mtu anaumwa ugonjwa, akienda kwa daktari anaambia kunywa maji, anapona. Maradhi ambayo hayakuwepo. Alafu kuna mshikaji ameondoka mwaka jana, corona. Jamaa anakaba. Alikaba mpaka Ulaya. Akaharibu uchumi wote. Ni sababu ya nini? Zinaa. Wanawake wanasagana. Wanawake wanasagana. Wanawekana vidole sehemu za siri, wanasagana. Na mwanamke ambaye amesagwa hataolewe na mume bilionia, hamtaki. Chukua hiyo. Sihaq. Watu wanasagana. Haya, umekuja ugonjwa huu sasa. Na jamaa wanawafanyia mkakati Ulaya. Hivi ukimkuta mtu jitu, mwanamume au mwanamke, anatetea mashoga, huyo ni nani? Panya. Tena si panya tu, ni mende. Manake mende ndio mwenye mchezo huu. Katika wadudu ambao hawana adabu duniani ni mende. Vyovyote vile utakavyokuwa mwanangu, mende lazima akuchungulie. Sasa huyu ni mende. Ya mwisho nimalize. Mtume akasema wama naqasa qaumul mikyala wal mizan, watu wakipunja katika mizani wakapunjana. Jamaa wanapunja mpaka kwenye mkaa, mwanangu, unapigwa mpaka kwenye miogo, mpaka kwenye mchele huko watu wanapiga. Unaweza kuuziwa kisado, nyanya juu, chini kweupe. Unauziwa mkaa, juu mkaa, chini unga. Nishawahi kupigwa hivyo. Mtume akasema wama naqasa qaumu almikyala walmizan illa ukhidhu bisinin. Sikilizeni wa Tanzania, wataadhibiwa kwa ukame wa shiddatul mauna, na ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha, mwacheni Mheshimiwa Rais, sio yeye, sio yeye. Kabla ya yeye kuwepo, mlikuwa mnakula miogo nyinyi, mnajua mlipigwa kabali wa Tanzania, na mlikuwa na adabu, mlipiga saluti na hakuna aliyenyanyua mdomo. Labda Mungu atuletee kidume kingine kitukabe. Mungu amlete. Maana mkichekewa vibaya, mkikabwa vibaya. Madhambi wa Tanzania, raia na viongozi tuna madhambi. Watu wa kawaida na wanasiasa mna madhambi. Acheni madhambi, acheni madhambi, acheni madhambi. Watu wamekalia mafaili ya watu. Mtu amestaafu miaka 20 hajapewa mafao yake. Watu wa maofisini watu wabaya. Mtu anafuatilia bima yake, anafuatilia mafao yake mpaka leo, hatimaye aliyestaafu anakufa, hata hao waliobakia hawajapata mafao yao. Kwa nini Mungu asiwalani wabongo? Naomba mnielewe hivyo. Subhanallah. Ugumu wa maisha, kila mtu rais, kila mtu kawafanya nini mheshimiwa rais? Serikali yake imewafanya nini? Mawaziri wake wamefanya. Nyinyi wenyewe mkepewa wapigaji. Hii mijitu yenyewe inachonga pambamba, yenyewe mpigaji. Huko huko iliko inapiga. Huku kapiga na huku akipiga. Anayepiga anapiga, akiingia anapiga kupiga square. Turejee kwa Mungu. Turejee kwa Mungu. Madhambi. Madhambi. Watanzania madhambi, tufanye istighfar. Jua kali. Nilikuwa nazungumza na katibu pale. Naambia katibu, jua kali. Jua, watu wanacheza uchi.
Watu wananyoana sehemu za siri, wanapakana wax. Mabi harusi, wanawake na kutumeni wanawake wa Kiislamu popote mlipo, kataeni ushenzi huu, kataeni umende huu. Huu ni umende. Watoto wa kiume mnasugua kucha. Watoto wa kiume wanasugua kucha, within few years watakuwa bendera. Sababu unamsugua na huyu anayesuguliwa. Hivi anayesugua na anayesuguliwa ni nani anayeona raha? Majibu wanayo wenyewe. Lakini unasugua. Na hawa wasuguaji, Sheikh, wana namba za wake za watu. Chukua hiyo. Njoo kishaondoka. Unapigwa goli ambalo hata kamisa hajaona, hata kamera CCTV za kimataifa hazioni. Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi Tanzania. Mwenyezi Mungu atuondolee ugumu wa maisha. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuache madhambi. Wale wenye haki za watu warejeshe haki za watu, na wale ambao wanafanya maasi waache, na wale ambao ni wanamume tuna vimada tuache vimada. Jamani, acheni vimada Shaabani. Acheni vimada, acheni vimada, acheni vimada, acheni zinaa, zinaa. Wallahi wazinifu hawasikii, hawakomi. Dawa yao ya Rabbi wafumaniwe popote watakapokuwa barabarani, ya Rabbi wagandani hao watu hawasikii na wananogewa tu. Ya Rabbi wagandane kama super glue na watembezwa barabarani, huenda itasaidia. Wanamume mna vimada, Shaabani inakuja, ukitoa iftari unajua unamlisha mzinifu. Wanawake mna mabebi, ukiletewa mchele funga, umedelete. Vijana wa Kiislamu mnakula mirungi Ramadhani, aka tissue, mnavuta bangi aka oxygen, jumlisha double kick, na kuna sanitizer. Alafu kuna pombe siku hizi imeingia hasa Bongo, inaitwa juisi ya miogo. Hatari. Yani ukinywa hiyo juice, yani unakuwa muogo. Muogo kabisa. Haya yote mnayafanya, hamja, halafu maisha yanakuwa magumu, mnamlaumu kiongozi. Hebu mwacheni. Kweni na haya basi. Hata ukiwa teja, siku nyingine teja anakuwa na haya, huyu baba. Na siku teja anakuwa na haya, huyu mama. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان